Milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane milele. Tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Wasifu wa marehemu Lay Canon Dr. Frank Erasto Mbunda. Kuzaliwa. Frank alizaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 1967. Alizaliwa Temeke huko Dar es Salaam. Elimu. Frank alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chiula Nyasa. Sekondari alisoma katika shule ya Kigonsera Mbinga. Chuo kikuu alisoma Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, shahada ya uandishi wa habari PhD. Kazi. Marehemu amefanikiwa kufanya kazi sehemu mbalimbali binafsi na serikalini. Ugonjwa. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Tarehe 15 ya mwezi wa 10 2022 akiwa amealikwa kwenye mahafali ya shule ya sekondari Mvumi, ndipo alipoishiwa nguvu na kuanguka na kupelekwa katika hospitali ya Mvumi kwa matibabu na baadaye katika hospitali ya mkoa wa Dodoma hadi mauti ilipomkuta.
Nyingi tulimfahamu kwa siku moja, lakini alituhamasisha, alituhubiria neno la Mungu, alitutia moyo na hata alituwezesha tukafanya mambo ambayo ni alama hata leo tunaweza tukasema kwamba hii ni alama ya mtumishi wa Mungu ambaye tumesikia amelala. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ungeweza ukamsimulia kwamba maisha yake yalikuwa ni maisha yaliyojawa na ushuhuda. Maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo yalipenda kujitoa. Maisha yake yalikuwa ni maisha yanayojali utu wa watu wengine. Maisha yake yalikuwa tayari kujitoa hata kuwahudumia watu wengine kwa mali zake. Hayo ndiyo maisha ambayo tunayaona ya Dr. Mbunda, namna alivyoweza kumwishia Mungu. Na sisi wengine sasa, wito wetu, bila kujali nafasi zetu, bila kujali vyeo vyetu, bila kujali maisha haya tunayoishi, bila kujali makabila yetu, bila kujali dini zetu, tunahitaji kujitahidi kumheshimu Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Dokta alimheshimu Mungu na hiyo ilimpa nafasi kuwaheshimu hata watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndio maana alikuwa tayari kuruhusu hata sehemu ya mali yake. Ndio maana alikuwa tayari hata kushirikiana na watu wengine, kwa sababu alimheshimu Mungu. Alitumia nafasi yake vizuri. Na sisi tunaweza tukajifunza kitu hapo, kutumia nafasi zetu vizuri, tukawaheshimu watu wote, tukawa tayari kumtumikia Mungu, tukawa tayari kushirikiana na watu wengine, hata baraka mbalimbali ambazo Mungu ametubariki katika maisha haya. Ndivyo tunavyoona hata maisha ya huyu akida, alishirikiana na watu wengine, alama zile alizozifanya, na labda hata yeye hakujua kwamba siku moja atapata shida ya kuwa na mgonjwa. Hakujua hata siku moja kwamba atahitaji msaada wa wazee wale wa Kiyahudi, lakini anapohitaji msaada wao, unaona namna wanavyomwelezea Alama njema alizoziacha. Anasema kwanza alilipenda taifa letu, alipenda sana. Lakini jambo la pili, sio tu taifa, sio tu shughuli za kisiasa, sio shughuli tu za kitaifa, sio shughuli tu za kiutawala, lakini kwenye shughuli za mambo ya kiroho alipenda, ametujengea mahali pa kumwabudia Mungu wetu. Kwa hiyo huyu ni mtu mwema. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kuwa watu wema hapa duniani. Mungu ametoa zawadi ya uhai huu kwa makusudi maalum, na sisi ni lazima tutimize kusudi la Mungu kwa kufanya yaliyo mema ambayo hata siku moja tunaweza tukakumbukwa, hata tu siku moja tunaweza tukasimuliwa kwamba mtu huyu hakuwa na ubaguzi, mtu huyu hakujali tu watu wa rangi fulani, mtu huyu hakujali watu wa umri fulani, lakini yeye alikuwa tayari kuwatendea mema watu wengine wote. Matendo yetu mema ndiyo yanayoweza yakaacha alama nzuri ya sisi kusimuliwa katika maisha haya. Leo sisi tunapokumbuka maisha ya Dr. Mbunda, wengi wetu tulio mashahidi, wengi wetu ambao tumetumika pamoja naye, wengi wetu ambao tumeona vipawa vyake, wengi wetu ambao hata leo wanakwaya wamesimulia hapa, wanasema hata alisema wimbo huu Jumapili tutauimba pamoja. Tuwe na cha kujifunza hapo katika maisha haya, kwamba maisha haya yanapita, lakini wema wetu utabaki kuelezea. Imani yetu tuliyo nayo itaendelea kuwahubiria watu wengine. Maisha mema yale ambayo tumeyaishi yataendelea kuwa faraja hata kwa watu wengine tutakapowaacha hapa duniani. Mungu atubariki sana, atuwezeshe, atutie nguvu, na sisi huko kwenye nafasi zetu tunazopata tuwe watu wa kutenda matendo yaliyo mema. Tusiache kutenda mema, tusiache kumheshimu Mungu, tusiache kuwaheshimu watu wengine, tusiache kuwajali watu wengine. Maisha haya yana mwisho wake, lakini mwisho wetu utakuwa ni mwisho mwema pale takapokuwa tayari tumejitoa maisha yetu na hata kuyaruhusu kumheshimu Mungu siku zote, kila mahali tunapopelekwa, kila mahali tunapoishi, kila mahali tutakapopata nafasi, ili tuonekane kwamba sisi kweli ni watu wake Mungu. Neno hili liwe faraja kwetu, liwe neno la faraja kwa familia. Muone kwamba dokta hajapotea, lakini amekwenda kwenye makao yale ya milele. Na Mungu yule ambaye tumesikia katika Zaburi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Daudi ndivyo alivyomfahamu Bwana kwamba ni mchungaji. Mama mjane, Mungu huyo yupo hata leo, ataendelea kukuchunga. Watoto, Mungu huyo bado yupo hata leo, ataendelea kuwa baba mwema sana kwenu. Msimwache, endeleeni kumtegemea, endeleeni kumpenda, endeleeni kumheshimu, endeleeni kumwabudu, na yeye hatawaacha siku zote za maisha yenu. Daudi anasimulia, anasema hata wakati mwingine niliona ni kama napita katika kivuli cha mauti kabisa, ni kama ninakwenda kufa, lakini Mungu hakuniacha hata siku moja. Mungu huyo hatawaacha, ataendelea kuwa mchungaji mwema kwenu siku zote za maisha yenu. Na hata Mungu huyo ambaye amependa kumpumzisha mtumishi wake kwa wakati ambao labda sisi hatukutazamia, Mungu huyo aendelee kusimama pamoja nanyi, aendelee kuwa faraja yenu. Na hata mtakapokuwa mnasafiri, sisi tumekuja kwa ajili ya kuomba pamoja nanyi, kuwatia moyo, kuwaimarisha, kuwategemeza. Mtazame Mungu aliyetumaini letu sisi sote. Mungu awabariki sana, Mungu awafariji, Mungu awatieni nguvu, Mungu awajalieni neema yake hata mtakapoanza safari, safiri pamoja na Mungu huyo. Lakini sisi tuna wengine tutakaobaki, tubaki tukimheshimu Mungu na hata kumtumikia kama watumishi wengine wengi walivyofanya katika maisha yao. Waliutumia uhai wao vizuri, walitumia nafasi nzuri, walitumia fursa kila walipopata, walimtazama Mungu na kumtegemea Mungu, na wao wakawa watu wema. Na sisi tuache alama njema hapa duniani kabla ya kumaliza maisha yetu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Jioni ya leo iwe jioni njema tunapoyasimulia sasa maisha ya mpendwa wetu aliyelala, tunaposimulia maisha ya wenye imani wengi waliotutangulia. Wewe ukawe faraja yetu, ukawe msaada wetu.
Tunaomba bariki neno lako, tubariki na sisi, ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Sana. Wengi wamesema na yaliyosemwa ni ushuhuda na kielelezo kutoka kwa mtumishi Lay Canon Frank Erasto Mbunda. Kwa majina ninaitwa Kasisi Roda Nyangusi kutoka DCT Mvumi Sekondari. Tumeongozana na mkuu wa shule kama nilivyosikia akieleza hapa jinsi tukio lilivyokuwa, japo kwa shida, lakini amejitahidi, naamini mmemsikia. Nitasema kidogo tu. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya utume mwema wa Lay Canon Frank Erasto Mbunda. Ametumika vizuri kwa uaminifu, na neno hilo alisema wakati akimaliza hotuba yake akiwaambia watoto, mwende mkaishi majina mazuri, mkayaishi majina mazuri huko mnakokwenda, msibadilike. Na sifa ya kuwa mtu mwema alisema ni uaminifu. Alimaliza akaenda kupumzika. Hivyo basi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu alimleta duniani, ameishi, amekuwa baraka, amekuwa zawadi njema kwa kanisa na hata serikali. Na katika utume wake wengi tunabeba hayo kupitia ushuhuda au shuhuda tunazozisikia. Mimi niseme sikufahamu sana yeye, lakini kupitia Baba Eliadini Mchungaji Stanley Miogoya nimejikuta tukifahamiana na mtumishi. Kwa mara ya kwanza tunakutana pale Mlimwa akija kwa ajili ya huduma ya vijana. Nafikiri Dina Ipagala mnafahamu huduma ya vijana.
Marehemu alituheshimu sana. Tulimwalika katika mahafali yetu, alikuja kwa kuchelewa kidogo akitokea airport. Baada ya kufika eneo la tukio kwa maana ya shuleni DCT Mvumi, tulizungumza naye machache sana kwa sababu mahafali muda wake ulikwisha anza. Alichosema ni kwamba nimeheshimu mwaliko wenu, nimetoka mbali sana, nimesafiri, lakini nina changamoto kidogo ya kiafya, ila kwa ukubwa wa tukio lenu nimeona ni vyema niungane nanyi nisiwaangushe. Basi tulipata chai pamoja haraka haraka, tukawahi ukumbini, tukaanza mahafali kwa ratiba yetu kwa kuikimbiza sana sana kadiri tulivyojaliwa. Alifanya nafasi yake karibia 99%. Alihutubia. Anyway, alihutubia watoto vizuri. Ulipofika muda wa kugawa vyeti katika watoto wangu wa kidato cha 4 109, nafikiri kwa haraka haraka aligawa kama vyeti 60 au 70.
Vyeti vya mwisho namalizia. Nimalizia kidogo. Asante. Ndio. Ila naomba asante. Vyeti kama 6 au 7 vya mwisho niliona marehemu ameanza kuchelewa kupokea vyeti. Nikashtuka ule ujumbe wake alivyosema alikuwa anaumwa na amechoka amejikaza, nikawa attention. Nikaongeza umakini. Baadaye niliona amekosa nguvu kwa sababu nilipata ishara tayari kwamba naona hapa hajisikii vizuri kiafya. Hivyo nilijitahidi alivyo mwili ulipomlegea, nikasema niweke na mimi cheti nilichokuwa nampa cha mwisho kabisa. Nikamdaka kwa mkono halafu tukamtoa nje kwa ajili ya huduma. Nashukuru Mungu tulikuwa tuna mganga mkuu wa DCT Mvumi. Alipata maombezi kwanza before, baadaye wakampeleka hospitali. Nikarudi ukumbini kumalizia mahafali. Mara ya mwisho nikaenda hospitali baada ya kupewa moyo na daktari kwamba anaendelea vizuri. Hatimaye akasafiri kurudi Dodoma. Nikiwa kwenye tukio la kipaimara, tuko na Bishop, mida saa moja moja tunapata chakula cha jioni. Pata ujumbe. Mungu awabariki sana. Naomba kushare.
Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya maneno ambayo alitamka Dr. Frank katika ile mahafali alisema, nashukuruni sana kwa kunialika na naombeni mwakani mnialike tena.
Maneno mengi aliyosema mtumishi hapa yanafuta kila kitu, yani yanaeleza kila kitu, hakuna jinsi yaweza kueleza. Lakini tutambue kwamba marehemu Dokta alikuwa ni mtu mmoja aliyekuwa anapenda kuunganisha watu, kutengeneza ujasiri, lakini pia kuwapa watu, kuwashawishi au kuwaelezea mambo mengi ya kufanya ili kuacha alama. Dokta kaacha alama kubwa sana. Sisi kama waandishi wa habari ambao tumefanya kazi kwa muda mrefu, tuna utaratibu wetu ambao tutaufanya na tukisha ukamilisha tutauwakilisha, lakini ni pigo kubwa sana kwetu, kwa tasnia ya habari tumepata pigo kubwa sana, lakini pia na kwa utumishi wa Mungu alivyokuwa akitia moyo watu, naye pia ni pigo sana. Ninaamini hata serikali aliyofanya nao kazi ni pigo kubwa sana. Frank niliyemjua kwa miaka 10 ndiyo Frank yule yule ambaye Bwana amemuita, hajawahi kubadilika. Hajawahi kubadilika. Hawe kwenye magumu, hawe kwenye maisha mazuri, hajawahi kubadilika. Ni yule yule ambaye amekuwa akiongea na wewe unajisikia kufarijika. Mama, Mungu akutie nguvu. Yeye ameondoka, Mungu hajaondoka. Malaika wa Bwana watazidi kuatamia familia. Tutazidi kuomba na kuomba, na Mungu anajua na Mungu ana makusudi yake. Hakika kanisa, Mungu awabariki sana, kwa sababu Frank pia mimi nimekaa naye kwa muda mrefu, alikuwa ni mtu ambaye anashuhudia anachokiamini na hajawahi kuyumbishwa, na alikuwa anasema anachokiamini. Hakuna mengi ya kusema. Mungu awabariki sana.
Na imani kabisa tukimaliza mahafali tutasalimiana na tutazungumza. Basi baada ya muda mahafali iliendelea, ibada ikaendelea, akafanya mambo yake 99% kama alivyosema mwalimu. Alipomaliza kugawa vyeti kwa watoto wa kike, alianza safu ya watoto wa kiume. Alianza kwa herufi A na kufikia kwenye herufi B. Mwanangu akiwa ni Brian, ni mmoja wa watoto ambao walipata neema ya kupewa cheti na yeye. Alipomaliza kwa Brian, aligawa kwa watoto wa kiume kama 6. Ndipo alipoishiwa nguvu na kukaa. Kwa hiyo ninashukuru pia kwa neema hiyo. Baadaye nikiwa nimetoka niko nje, nikapata taarifa kwamba tuko tuna dharura, tunabeba mgeni rasmi amedondoka. Nikashtuka, lakini nikajitia moyo. Wakati bado natafakari, namuona kaka Frank anapitishwa akiwa amebebwa kwenye machela na vijana pamoja na walimu akiwa anakimbizwa hospitali, kwa sababu shule ni hapa, hospitali zinaangaliziana. Nilifuata nyuma, nilienda tukaangalia, lakini daktari alisema tuacheni, tupe nafasi tumhudumie. Kweli tuliwapa nafasi, Baadaye wakasema anaendelea vizuri na alitundikiwa drip, na baadaye nikasema kwa sababu ni jioni sasa ngoja twende, lakini nikiamini kwamba ataendelea vizuri kama kawaida na tutaonana mjini. Lakini Jumapili asubuhi niliamka kwenye saa 5 nikatuma message, kaka unaendeleaje? Pole na jana, nikamsalimia vizuri. Ile message ikajibiwa kwamba yuko mahututi, amelazwa jela.
Ni rafiki yake na mimi sema hapa naitwa Bernard James. Nilikuwa rafiki yake sana na kakaangu Mbunda akiwa kama mshauri mwema, na pia nimefanya naye kazi kwenye vyombo vya IPP, yeye akiwa Guardian, mimi nikiwa ITV. Juzi nimeshtuka sana nilipopigiwa simu kutoka Dar es Salaam kwamba Mbunda amefariki. Kwa kweli imeniuma sana. Nikasema hapana, hii kweli ni kweli. Nikampigia rafiki yake akasema kweli amefariki. Sisi tuna utaratibu, tuna taasisi ya upandaji miti hapa Dodoma. Tuna utaratibu wetu wa kuchangiana kwa mtu akipata matatizo. Kwa hiyo tuna utaratibu, tutatoa rambirambi kwa familia, tutachukua namba simu afu tutatoa hela kwa ajili ya kuwawezesha kama mchango wetu. Pole sana familia, tuko pamoja. Sisi hapa duniani ni wapitaji. Cha msingi ni kutengeneza mambo yetu ili kifo kikikuta tupumzike. Bwana Yesu asifiwe.
Niombe wafiwa tafute taratibu mje nao. Basi mlioko nyuma pale mabenchi ya nyuma mwanze kusimama, tuokoe muda.
Ngoja nifunge skrini. Skrini yangu
Tuendelee, wale walioko nyuma msimame, mwanze kuja kwa mstari. Niombe vijana sita. Naomba vijana sita waje